Bwana Yesu asifiwe. Habari yako, natumaini uko mzima na nashukuru Mungu kukuwa na nyinyi siku ya leo. Naitwa Nyambo Kanyambo. Leo nakuletea tafsiri ya ndoto ukizaa. Ukiota ukizaa ina maana gani ama inaashiria nini? Ina ujumbe gani ukiota umezaa? Tunaingilia moja kwa moja kwa hiyo ndoto ya kuzaa. Ukiota ukizaa, inaonyesha umepona. Umepona kama ulikuwa mgonjwa, kama ulikuwa hausikii vizuri, inaashiria wewe umepona. Na pia inaashiria kulipa madeni ama kulipiwa madeni. Unaweza shtukia mtu alikulipia deni yako, ama wewe mwenyewe umepata kipato fulani na ukalipa madeni yako. Yaani uko relief, umezaa, umetoa, kuna kitu umefanya na mambo yako yameanza kukua mzuri ama jema tukisema. Tena inaweza kuwa inaashiria kutubu dhambi. Yeah? Inaweza kuwa maybe hujaokoka ama humjui Mungu, lakini ukiota umezaa inaonyesha kitu unaweza tubu dhambi na uende kwa Kristo ama uende ile upande yenye unaona ni mzuri na wewe, but unatubu dhambi zako na kuhama ama kuhama mahali ulipo. Unaweza kuwa uko kijijini, unaweza kuwa uko mjini, unataka kurelocate to somewhere else. Maybe hata hauna plan, lakini inaonyeshana utahama from where you are to somewhere else. Na of course that place inakuanga ni mahali pazuri na pa mambo mazuri na pa neema. Mungu amekubarikia hiyo mahali. Ama kama pia ulikuwa na mipango ya kuhama, na hauko na pesa, wote umezaa, mafanikio na kila kitu itakuja inshallah mazuri, na utahama na utaenda kwenye unapanga kwenda. Mwanaume kuota bibi ako na mimba ni utajiri. Mwanaume akiota bibi ako na mimba ni utajiri. Na saa hiyo maybe bibi yake hana mimba. Inaashiria mtakuja kupata kipato cha juu na mtakuwa matajiri. Kwa hivyo ukiota wewe ukiwa mwanaume wote bibi yako ako na mimba, definitely unafaa kuendelea na chenye unafanya juu utajiri ushaanza kuwa locate, ishaanza kukuja kwa njia ama kwa mahali nyinyi muko. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hiyo unafaa uombe na unaambia Mungu asanti juu amejibu maombi yako. Na uendelee kuomba pia, si ati unafika tu mahali ati juu umeota ndoto kama hiyo una relax. Hapana, unafaa kuomba juu tulisema usipoomba ndio shetani muovu anakujanga, anaingia ndani yako na anapanda magugu. Ati walipolala ndipo adui alikuja na akaingia na akapanda magugu katikati ya ngano. Hiyo ni kuonyesha ama kuashiria mkilala ama ukilala na ufanyi toba yako ama kuomba kwako. I don't know what is toba. Toba ni kutubu dhambi. Lakini tunafaa kuomba kila saa, kutubu dhambi kila saa. Usipokuwa unaomba na unafunga na unafungua, shetani anapatanga urahisi wa kupenya kwa maisha yako. Na ndio unapatanga watu wengi sana wasipoelewa ndoto yao vile inamaanisha, wanaishingi tu kuteseka. Juu kuna ndoto inakwambia hama kama hiyo ya kuzaa, na kuna ndoto inakwambia kaa hapo niongoje.
Kuna ndoto za aina nyingi sana, na ndio nakaa nikiwaletea tafsiri ya ndoto, ndio tukae tukijua maana ya ndoto na vile inatuambia, ndio tukae already kwa moyo yetu na kwa fikiria zetu tunaelewa. Nikiota hivi inaniambia hivi, nikiota hivi inaniambia nisubiri, nikiota hivi inaniambia nitoke. Juu kuna ndoto inakuambia toka mahali ulipo ndio nikubariki, na kuna ingine inakuambia wacha haraka, nisubiri nitaja. Lakini sisi tunakuanga wenye tunasema kwani Mungu amesahau na sisi? Unaona tu wacha tu uende, na Mungu hakuwa anataka uende, alikuwa anataka umsubiri hapo. Ingine nakwambia mimi sitakubariki ukiwa hapa, nataka utoke ndio nikubariki. Kama Efraimu. Efraimu aliambiwa aondoke kwa watu wao na ndio aende, ndio Mungu ambariki. Kwa hivyo kuna zile ndoto zenye zinakujanga za kukuambia ukae, ufanye, ufanye, ufanye. Na ndio tunasema ni vyema kujua ndoto yako. Ni vyema kujua ndoto yako. Usikuwe mtu wa kuignore ndoto. Ndoto ndio ile kitu muhimu sana kwa maisha yako. Wacha na ukifikiria kitu already inakuanga ishakuja kwa ndoto. Ama ishakuja ina vision. Ndio sasa unaanza kuifikiria ama nifanye hivi. It's already on your vision ama uliota. Na ndio tunasema ukae ukijua hiyo ndoto inasema nini. Na ndio watu wengi unapatanga wakipata ndoto na wanafuatilia mambo za ndoto zao, maisha yao inakuanga mzuri sana. Juu anakanywa na anakanyika, anaambiwa fanya na anafanya. Yes? Okay. Mgonjwa akiota amezaliwa, wewe uko mgonjwa, wote umezaliwa tena na mama yako, uone katoto kana kufanana, uone mama yako amekuzaa wewe. Hiyo inaonyesha wewe kifo yako iko karibu ama kifo. Na ndio nafaa uombe, utubu dhambi, na Mungu sometimes tunasemanga wacha majaliwa ya Mungu yatendeke. Kuna vitu zingine tunapinga na kuna vitu zingine tunasema wacha may the willing of God be done. May the will of God be done. Juu kuna vitu zingine hata ukijaribu kupinga useme mimi sitakufa, mimi sitakufa, na Mungu alisema maybe utakufa, utakufa tu. Lakini kumbuka Isaka alipokujiwa na nabii, nabii mwenyewe sikumbuki jina, akaambiwa atafa. Huyo mnabii na akaenda zake. Isaka alipinduka, inajua story inaonyeshananga alikuwa tu kama kwa kitanda, alijipindua na akaanza kulilia Mungu. Na Mungu akamuongeza miaka. Inakuanga 15 ama ni 7? 15. Kwa hivyo ama ni 10, I don't know. Kwa hivyo hakuna kitu yenye haiwezi pingika, lakini after all si alikufa. Mungu ni kukuongeza na kuongezanga, lakini si ati anasemanga utakufa. Yaani hautawahi kufa, alikufanga. Sasa tunamsomanga akiwa history. Sasa unafaa unaomba Mungu at least akuongeze maisha ama akuongeze miaka, sababu amekuonyesha kifo chako. Unamlilia wewe mwenyewe, lakini pia unakumbuka kumwambia wacha mapenzi yako yatimike. Okay? Ukiota unazaa kwa mdomo, pia hiyo inaonyeshana kama uko na mimba, we mwanamke uko na mimba na wote unazaa mtoto kwa mdomo, instead atokee kwenye inastahili, unaona ukimtoa kwa mdomo unamtapika, nikaa kumtapika. Pia unafaa uombe Mungu sana, juu pia inaashiria unaweza kafa. Juu hakuna vile mtu anaweza kakuwa anazaa na mdomo, hakuna vile inaweza kakuwa possible ati mtu anazaa na mdomo. Hiyo ni kifo, hiyo unaonyeshwa kifo. Maybe unaweza enda theater ukose kutoka, maybe unaweza enda complications za pregnant za kuzaa zikushike. So hizo vitu zote unasemanga willing ya Mungu, willing Ya Mungu acha ifanyike, mapenzi ya Mungu acha ifanyike. Na tena unaomba Mungu akupee nguvu na kuongeze miaka, umshike mwanao na umlee mwanao. Ndio tutafa, lakini ukisimama uombe Mungu anaongezanga mtu miaka. Si ati hautakufa, utaja kufa ndio, lakini wacha akuongeze miaka, ulee mwanao na umnyonyeshe mwanao. Na ndio unaletewa hiyo ndoto, ndio uweze kuomba. Ndoto tunaleteango ndio pia tuweze kuomba, tukijuanga ni nini tunaombea. Juu unaweza kakuwa unaomba kitu yenye, okay, for example uko na hiyo mimba, unaombea maybe kitu ingine, instead wewe mwenyewe ujiombee. Ndio unaletewa ndoto kama hiyo, ndio ujue unafaa kujiombea, ndio usimamishe vifo, usimamishe vitu kama hizo. Nibarikiwe tena. Mwanaume ukiota ama akiota amezaa mtoto wa kike, utapata, excuse me, utapata mtoto na ataheshimika na atakuwa mtu mkubwa sana kwa jamii. Mwanaume akiota amezaa mtoto wa kike, huyo mtoto atakuwa mtu mkubwa sana na ataheshimika kwa jamii, kwa taifa nzima, ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo ukiwa mwanaume uote umezaa mtoto wa kike, huyo mtoto utamzaa na atakuwa mtu mkubwa sana kwa jamii, mtu mwenye ataheshimika, mtu mwenye anasikika, mtu mwenye anaongea kitu anasikika na kila mtu. Kwa hivyo ukiota kitu kama hiyo, huyo mtoto mwenye utazaa mshike mkono, ukijuanga huyo ni kiongozi. Barikiwe sana. Naitwa Nyamboka Nyambo. Ukimaliza kuwatch video, please give me the subscribe, na pia usisahau kucomment na kushare. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Natumaini uko mzima na nashukuru Mungu kukuwa na nyinyi siku ya leo. Naitwa Nyamboka Nyambo. Leo nakuletea tafsiri ya ndoto ukizaa. Ukiota ukizaa ina maana gani ama inaashiria nini? Ina ujumbe gani ukiota umezaa? Tunaingilia moja kwa moja kwa hiyo ndoto ya kuzaa. Ukiota ukizaa, inaonyesha umepona. Umepona. Kama ulikuwa mgonjwa, kama ulikuwa hausikii vizuri, inaashiria wewe umepona. Na pia inaashiria kulipa madeni ama kulipiwa madeni. Unaweza shtukia mtu alikulipia deni yako, ama wewe mwenyewe umepata kipato fulani na ukalipa madeni yako. Yaani uko relief, umezaa, umetoa, kuna kitu umefanya na mambo yako yameanza kukua mzuri ama jema tukisema. Tena inaweza kuwa inaashiria kutubu dhambi. Inaweza kuwa maybe hujaokoka ama humjui Mungu, lakini ukiota umezaa inaonyesha kitu unaweza tubu dhambi na uende kwa Kristo, ama uende ile upande yenye unaona ni mzuri na wewe, but unatubu dhambi zako na kuhama ama kuhama mahali ulipo. Unaweza kuwa uko kijijini, unaweza kuwa uko mjini, unataka kurelocate to somewhere else, maybe hata hauna plan, lakini inaonyeshana utahama from where you are to somewhere else. Na of course that place inakuanga ni mahali pazuri na pa mambo mazuri na pa neema. Mungu amekubarikia hiyo mahali. Ama kama pia ulikuwa na mipango ya kuhama, na hauko na pesa, wote umezaa, mafanikio na kila kitu itakuja inshallah mazuri, na utahama na utaenda kwenye unapanga kwenda. Mwanaume kuota bibi ako na mimba Ni utajiri. Mwanaume akiota bibi ako na mimba ni utajiri, na saa hiyo maybe bibi yake hana mimba, inaashiria mtakuja kupata kipato cha juu na mtakuwa matajiri. Kwa hivyo ukiota wewe ukiwa mwanaume wote bibi yako ako na mimba, definitely unafaa kuendelea na chenye unafanya juu utajiri ushaanza kuwa locate, ishaanza kukuja kwa njia ama kwa mahali nyinyi muko. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hiyo unafaa uombe na unaambia Mungu asanti juu amejibu maombi yako. Na uendelee kuomba pia, si ati unafika tu mahali ati juu umeota ndoto kama hiyo una relax. Hapana, unafaa kuomba juu tulisema usipoomba ndio shetani muovu anakujanga, anaingia ndani yako na anapanda magugu. Ati walipolala ndipo adui alikuja na akaingia na akapanda magugu katikati ya ngano. Hiyo ni kuonyesha ama kuashiria mkilala ama ukilala na ufanyi toba yako ama kuomba kwako. I don't know what is toba. Toba ni kutubu dhambi. Lakini tunafaa kuomba kila saa, kutubu dhambi kila saa. Usipokuwa unaomba na unafunga na unafungua, shetani anapatanga urahisi wa kupenya kwa maisha yako. Na ndio unapatanga watu wengi sana wasipoelewa ndoto yao vile inamaanisha, wanaishingi tu kuteseka. Juu kuna ndoto inakwambia hama kama hiyo ya kuzaa, na kuna ndoto inakwambia kaa hapo niongoje. Kuna ndoto za aina nyingi sana, na ndio nakaa nikiwaletea tafsiri ya ndoto, ndio tukae tukijua maana ya ndoto na vile inatuambia, ndio tukae already kwa moyo yetu na kwa fikiria zetu tunaelewa, nikiota hivi inaniambia hivi, nikiota hivi inaniambia nisubiri, nikiota hivi inaniambia nitoke. Juu kuna ndoto inakwambia toka mahali ulipo ndio nikubariki, na kuna ingine inakwambia wacha haraka, nisubiri nitaja. Lakini sisi tunakuanga wenye tunasema kwani Mungu amesahau na sisi. Unaona tu wacha tu uende, na Mungu hakuwa anataka uende, alikuwa anataka umsubiri hapo. Ingine nakwambia mimi sitakubariki ukiwa hapa, nataka utoke ndio nikubariki. Kama Efraimu. Efraimu aliambiwa aondoke kwa watu wao na ndiye aende, ndio Mungu ambariki. Kwa hivyo kuna zile ndoto zenye zinakujanga za kukuambia ukae, ufanye, ufanye, ufanye. Na ndio tunasema ni vyema kujua ndoto yako. Ni vyema kujua ndoto yako. Usikuwe mtu wa kuignore ndoto. Ndoto ndio ile kitu muhimu sana kwa maisha yako. Wacha na ukifikiria kitu already inakuanga ishakuja kwa ndoto. Ama ishakuja ina vision. Ndio sasa unaanza kuifikiria ama nifanye hivi. It's already on your vision ama uliota. Na ndio tunasema ukae ukijua hiyo ndoto inasema nini. Na ndio watu wengi unapatanga wakipata ndoto na wanafuatilia mambo za ndoto zao, maisha yao inakuanga mzuri sana. Juu anakanywa na anakanyika, anaambiwa fanya na anafanya. Yes? Okay. Mgonjwa akiota amezaliwa, wewe uko mgonjwa, wote umezaliwa tena na mama yako, uone katoto kana kufanana, uone mama yako amekuzaa wewe. Hiyo inaonyesha wewe kifo yako iko karibu ama kifo. Na ndio nafaa uombe, utubu dhambi, na Mungu sometimes tunasemanga wacha majaliwa ya Mungu yatendeke. Kuna vitu zingine tunapinga na kuna vitu zingine tunasema wacha may the willing of God be done. May the will of God be done. Juu kuna vitu zingine hata ukijaribu kupinga useme mimi sitakufa, mimi sitakufa, na Mungu alisema maybe utakufa, utakufa tu. Lakini kumbuka Isaka alipokujiwa na nabii, nabii mwenyewe sikumbuki jina, akaambiwa atafa. Huyo mnabii na akaenda zake. Isaka Pinduka, inajua story inaonyeshananga alikuwa tu kama kwa kitanda, alijipindua na akaanza kulilia Mungu. Na Mungu akamuongeza miaka. Inakuanga 15 ama ni 7? 15. Kwa hivyo, ama ni 10, I don't know. Kwa hivyo, hakuna kitu yenye haiwezi pingika, lakini after all si alikufa. Mungu ni kukuongeza na kuongezanga, lakini si ati anasemanga utakufa. Yaani hautawahi kufa, alikufanga. Sasa tunamsomanga akiwa history. Sasa unafaa unaomba Mungu at least akuongeze maisha ama akuongeze miaka, sababu amekuonyesha kifo chako. Unamlilia wewe mwenyewe, lakini pia unakumbuka kumwambia wacha mapenzi yako yatimike. Okay? Ukiota unazaa kwa mdomo, pia hiyo inaonyeshana kama uko na mimba, we mwanamke uko na mimba na wote unazaa mtoto kwa mdomo, instead atokee kwenye inastahili, unaona ukimtoa kwa mdomo unamtapika, nikaa kumtapika. Pia unafaa uombe Mungu sana, juu pia inaashiria unaweza kafa. Juu hakuna vile mtu anaweza kakua anazaa na mdomo. Hakuna vile inaweza kakua possible ati mtu anazaa na mdomo. Hiyo ni kifo. Hiyo unaonyeshwa kifo. Maybe unaweza enda theater ukose kutoka. Maybe unaweza enda complications za pregnant za kuzaa zikushike. So hizo vitu zote unasemanga willing ya Mungu, willing ya Mungu acha ifanyike, mapenzi ya Mungu acha ifanyike. Na tena unaomba Mungu akupee nguvu na kuongeze miaka, umshike mwanao na umlee mwanao. Ndio tutafa, lakini ukisimama uombe Mungu anaongezanga mtu miaka. Si ati hautakufa, utaja kufa ndio, lakini wacha akuongeze miaka. Ulee mwanao na umnyonyeshe mwanao. Na ndio unaletewa hiyo ndoto, ndio uweze kuomba. Ndoto tunaleteangwa ndio pia tuweze kuomba, tukijuanga ni nini tunaombea. Juu unaweza kakuwa unaomba kitu yenye, okay, for example uko na hiyo mimba, unaombea maybe kitu ingine, instead wewe mwenyewe ujiombee. Ndio unaletewa ndoto kama hiyo, ndio ujue unafaa kujiombea, ndio usimamishe vifo, usimamishe vitu kama hizo. Nibarikiwe tena. Mwanaume ukiota ama akiota amezaa mtoto wa kike, utapata, excuse me, utapata mtoto na ataheshimika na atakuwa mtu mkubwa sana kwa jamii. Mwanaume akiota amezaa mtoto wa kike, huyo mtoto atakuwa mtu mkubwa sana na ataheshimika kwa jamii, kwa taifa nzima, ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo ukiwa mwanaume uote umezaa mtoto wa kike, huyo mtoto utamzaa na atakuwa mtu mkubwa sana kwa jamii, mtu mwenye ataheshimika, mtu mwenye anasikika, mtu mwenye anaongea kitu anasikika na kila mtu. Kwa hivyo ukiota kitu kama hiyo, huyo mtoto mwenye utazaa mshike mkono, ukijuanga huyo ni kiongozi. Barikiwe sana. Naitwa Nyambuka Nyambu. Ukimaliza kuwatch video, please give me the subscribe, na pia usisahau kucomment na kushare. Barikiwe.